Wapendwa katika Kristo, ni jioni ya furaha tunapowasindikiza mapadre wetu Henry Mchamungu na Stefano Msomba ambao wameteuliwa kuwa maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ili watoe viapo vyao mbele ya Mungu na mbele ya watu ambao watakuwa wakiwahudumia. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ambayo amelipatia kanisa la Tanzania. Jana kule Morogoro tulishuhudia makuu ya Mungu pale jimbo lile ambalo liliachwa tupu na askofu aliyestaafu sasa limepata kiongozi mkuu katika nafsi ya Baba Askofu Lazarus Msimbe. Na leo tena na kesho tena kwa furaha kubwa tawasindikiza mababa hawa wateule wakipewa madaraka yote ya uaskofu, wakisaidiana na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika kuwahudumia watu wa Mungu waliopo katika jimbo hili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amejibu sala zetu. Tumeomba sana kwa ajili ya majimbo yale ambayo yalikuwa hayana mchungaji. Sasa tumepata Morogoro na tena wasaidizi wa kurahisisha kazi katika jimbo hili kubwa kuliko yote katika nchi yetu, na sasa tutawapata. Tuna kila haki ya kusema Mungu asante kwa zawadi ya wachungaji. Tunapofurahia zawadi hii, sisi ambao tumekuwa tukiomba tupate wachungaji hawa, wajibu wetu mkubwa ni kuwaweka katika sala zetu, kuwaombea, ni kuwasaidia watekeleze utume wao kikamilifu na kiaminifu. Tusiwe sababu ya wao kushindwa kutekeleza utume wao kwa ukaidi, kwa ufujo, kwa ugomvi au kwa sababu nyingine yoyote, kwamba wao tuwasaidie ili utumishi huu mzito wanaopokea au watakaopokea waweze kutekeleza vizuri sana. Nanyi mababa, somo letu tuliolisikia leo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni sehemu ya hotuba ambayo Mtume Paulo alikuwa ametoa kwa wazee wa kanisa kule Efeso. Baada ya mizunguko miaka mitatu amemaliza, na sasa anafanya bidii ya kurudi Yerusalemu, Hawaii na Pentekoste kule. Anawaita hao ambao amewakabidhi kanisa na kuwapa maelekezo haya ambayo tumeyasikia katika somo hili. Katika sura hii ya 20 aya 24 tunasikia, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Paulo ambaye historia yake tunaijua, akiwa mkereketwa, akimwamini Mungu kwa nguvu zake zote, alikuwa amekasirishwa sana na wale waliokuwa wakimwamini Yesu, akiamini kwamba kumwamini Yesu ni kuchafua umungu wa Mungu. Kuna Mungu wangapi? Yeye kama Wayahudi wengi wakikiri kwamba tazama, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako ndiye Bwana ndiye mmoja, umpende kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Alijaribu kila alichoweza Kuhakikisha kwamba jina Yesu halitajwi, halisikiki tena. Na ndiyo maana alikuwa akitafuta ruksa kwenda kuwafunga wote ambao walikuwa wanataja jina hili, mpaka pale ambapo ingekuwa hamu ya moyo wake jina hili limetoweka kabisa. Ni katika safari zake zenye nia hizo alipokutana na Yesu ana kwa ana. Anapoangushwa na kuulizwa, mbona unaniudhi? Akishangaa, nani huyo mwenye nguvu hivi? Anakwenda akimtetea Mungu. Nani huyo sasa? Anakwamisha safari yake, anakwamisha misheni yake. Akasikia, mimi ndiye Yesu unayeniudhi. Anaposhangaa anapewa maagizo kwamba aingie na atapata maelezo mengine. Na kutokana na tukio hilo, Paulo anakiri kwamba pale ndipo alipopokea ufunuo wote, alipomjua Yesu kinaganaga. Na kutoka pale sasa yeye kuishi ni Kristo. Yeye ameapa kumtangaza Kristo katika mazingira yoyote, na hamu ya moyo wake sasa watu wote wamkiri Kristo naye wapate wokovu. Ndicho anachoambia wazee wale anapowacha kula Waefeso, kwamba yeye hajiangalii mwenyewe, haangalii yale huko alikotokea. Ujumbe ule aliopewa na Yesu ambao ni wa kumtetea, ni wa kumtangaza kila mahali. Nanyi mababa mnaojiandaa kwa kazi hiyo, sikilizeni vizuri, msijiangalie wenyewe, muangalieni Kristo ambaye anatupa wajibu. Na wajibu wa kwanza ni kumtangaza yeye. Pamoja na mengine yote mtakayofanya, utume wenu wa kwanza ni kumtangaza Kristo, watu wamjue, wampende, wapate kuokoka. Huo ni utume ambao ni mzito tuliokabidhiwa. Anaendelea kusema aya 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilinda kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Anatukumbusha na anatufundisha kundi tulopewa sio watu wetu, ni watu wa Mungu. Sisi tumepewa jukumu la kuliongoza. Ni watu wake ambao ye mwenyewe Kristo amewanunua kwa damu yake, damu yake ya thamani, kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Anapotuweka katika madaraka haya, anataka tulichunge na tulitunze kundi hili kwa hali yetu yote. Sehemu nyingine Kristo alisema kuhusu wachungaji wa mshahara na wachungaji wale wasio wa mshahara. Sisi tutafute kuwa wachungaji kama Kristo na sio wachungaji wa mshahara. Tutafanikiwa haya ikiwa tutajiwekea Kristo mbele yetu, yeye awe kiongozi wetu, yeye awe msaada wetu, tukijiunga naye, tukijiunganisha naye daima kwa sala zetu za daima. Anaposema mjichunze nyinyi na kulichunga kundi, Paulo anaendelea, najua kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tunashuhudia dunia ya leo inavyoendelea kulisakama jina la Yesu. Bado kuna wengi wasingependa jina hilo litajwe wala lisikike, na wapo wanaoeleza jina hilo kwa mafundisho ambayo sio sahihi sana. Tuwe macho. Tutajuaje sisi kulitunza kundi hilo? Ni pale tunapoendelea kujiunganisha na yeye kuhani mkuu, Na yeye atatupa hekima yake, atatupa nguvu zake za kuweza kulichunga kundi hili. Tena katika ninyi wenyewe anasema watainuka watu wengine nao watakaopingana na mafundisho yake. Tumeshuhudia kanisa linavyoteswa na linavyoteseka sehemu mbalimbali ya dunia, na wengine wakidhulumiwa kwa sababu tu ya imani ambayo ameipokea. Tuwe macho, tuwasaidie Wakristo wetu kwanza wamjue vizuri Kristo huyo. Haitoshi kununua Biblia na kuisoma, tuwasaidie kuisoma vizuri na kuielewa ili waweze kweli daima kumkiri Kristo ambaye amewanunua au ametununua kwa damu yake ya thamani sana, kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Anatoa na maelezo. Kwa hiyo kesheni, kwa hiyo kesheni. Kutunza kundi la Bwana linataka uvumilivu, linataka juhudi, inataka jitihada. Tusilale, tusijilegeze, tusimuache, daima tumweke mbele yetu, naye mwenyewe atatueleza. Nimalizie kwa sala hii ambayo Paulo amesema katika aya 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Endeleeni kumwomba Mungu, endeleeni kumtangaza, naye atawajalia nguvu na baraka zake muweze kutekeleza utume wake vizuri.